Kuna mmoja mrefu zaidi yako. Vipi kwanza?
Fresh.
Upo fiti?
Niko fiti.
Mambo yanaenda. Unapigana kwanza uzito gani?
Namshukuru Mungu. Anapigana na bantamweight kilo 53.
53.
Yeah.
Ah, okay. Of course kuna mikanda ambayo nyinyi mliishinda.
Yeah.
Ugumu dhidi ya wapinzani ulikuwa mkubwa kiasi gani hasa kwa upande wako? Ulipambana nani?
Mimi nilipigana na bondia mmoja kutoka Zimbabwe anaitwa Bongani Makovora.
Makovora, okay.
Yeah, ilikuwa kifupi ilikuwa ni bondia mzuri. Ni bondia ambaye alikuwa kajiandaa. Na pia mimi mwenyewe nilikuwa nimejiandaa zaidi kushinda yeye, kwa hiyo ndo maana nikaweza kuibuka na ushindi kwa sababu nilikuwa niko vizuri, nimeandaliwa vizuri na makocha wangu, kwa hiyo niko fiti vizuri, niko fiti kama chuma. Ndio maana niliweza kuibuka na ushindi na nikaondoka na mkanda bado.
Na mkanda. Na lilikuwa ni pambano la raundi ngapi ulilopambana nao?
Nilikuwa ni fight ya raundi 10 ya.
10.
Yeah.
Ulimaliza zote au ulipiga knockout?
Nilipiga knockout. Mimi watu wamalizi.
Ulipiga knockout ya raundi ya ngapi?
Mimi ujue, yani mimi kimo changu, yani jinsi ya kimo changu, mtu anaweza kunichukulia kimo kidogo, lakini ni mtu ambaye mwili mdogo afu akili nyingi.
Akili nyingi.
Kwa hiyo kumaliza na mimi kwa raundi 10, ujue itakuchukua wakati mgumu sana. Yeah.
Mimi nakumbuka mtaani kwenye ngumi zetu zile zile za amacha zile.
Yeah.
Yani kupambana na mtu mfupi ukiwa mrefu tabu sana. Maana anaweza kana kuvizia humu unapata tabu sana.
Watu wanapiga koo tu sasa hivi.
Hizo
Yaani watu wanapiga koo. Hususan kama mimi huwa napenda sana kupigana na watu warefu kwa sababu unajua mtu mrefu hawezi kunikuta mimi chini. Kwa hiyo nikikwepa chini nikiamka juu juu napiga koo.
Of course.
Yaani lazima ulale. Yeah.
Ni knockout ya ngapi kwenye mapambano yako yote?
Of course na fight 19 jumla, lakini knockout na 12.
19. 12.
Yeah.
Kati ya 19.
Yeah, kati ya 19.
Do, kuna pambano lolote umepoteza kati ya?
Yeah, hapo mbona ambayo nimepoteza kwa point.
Kwa point ama ilikuwa ni kwa point?
Yeah.
Okay.
Mpaka ukanipiga knockout, yani ufanye kazi kubwa sana.
Kazi kubwa sana.
Sio kupigwa ngumi nikalala.
Acha bwana.
Yeah, sasa nilikutana na ngumi moja tu kwenye sparring na ndugu yangu Mchanja. Alipiga ngumi ya kidevu nilisikia kizunguzungu. Yeah.
Basi kumbe shughuli of course ilikuwa ni nzito sana. Okay, tumepata nafasi of course ya kuzungumza hapa na Kalolo Amir. Hii inaashiria kiasi gani of course maandalizi pia kwa upande wako, namna ambavyo unavyojiandaa na mapambano mengine kwa idadi ya mapambano ambayo umenitajia na idadi ya mapambano ambayo umeshinda tena ikiwa kwa knockout. Kuna pambano lolote linalofuata na ni mwezi gani ama bado hujakaa na management?
Yeah, fight zipo, promotion yangu inashughulikia kwenye mwezi wa 9 nahisi itakuwa na fight. Mwezi wa 9 viongozi wangu wako katika kulishughulikia.
Kulishughulikia.
Yeah.
Basi nikupe pongezi sana. Hebu nyanyua mkanda watu wauone bwana. Unaposema kwamba umeshinda mkanda sio kwa bahati mbaya.
Yeah.
Hebu weke vizuri usomeke. Public Syndicate of Tanzania Boxing Champion. Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hongera sana bwana.
Shukrani.
Hongera sana. Kwa hiyo kuna namna ambapo inabidi utetee, si ndio hivyo?
Yeah.
Okay, kwa upande wako of course Kalolo, tuungane pia na Omari Clayton kwa upande wako. So far umekuwa proud bwana na vijana namna ambavyo wanafanya kazi.
Yes, nimekuwa proud kwa sababu of course mimi leo sitaki kuzungumza sana. Ndio maana nimekuja na mabondia wengi hapa wazungumze na Salim Shela, Sugar Ray na WBC winner international.
Kuzungumza sana. Wengi. Win. Ndio mkanda ulionao bwana Shela.
Yes, champion Yohana Mchanja.
Hebu vuta mic hapo wakanda watatusaidia.
So Watanzania wanataka kumjua kompyuta. Ni kweli kompyuta walishuhudia juzi wakasema yes, yule kweli ni kompyuta.
Ile juzi.
So niko na hapa Watanzania wanataka kujua mengi kutoka kwake, lakini pia Salim Shela yuko hapa.
Okay. Yes. Wewe ndo ulipambana juzi eh?
Mimi Mchanja Yohana aka kompyuta, umbo dogo akili nyingi.
Mchanja Yohana. Hilo kompyuta hujapewa kwa bahati mbaya.
Sio kwa bahati mbaya.
Sababu ya msingi ilikuwa ni nini mpaka ukapewa?
Sababu ya msingi ambayo nikapewa jina la kompyuta ni ushapu ambao niko nao. Kwa hiyo yani kwenye 18 siwezi kufanya kosa.
Yohana huyo kama Yohana.
Yohana kama Yohana.
Unatumia vyema inawezekana maandiko.
Lazima.
Kwenye Bible hujaandika kwa bahati mbaya.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu na mimi nitawatuliza.
Waje kwangu. Pambano lako umeshinda kwa points au nayo ilikuwa knockout?
Kwa point. Kwa point.
Kwa point. Ilikuwa round ngapi ulipambana nani?
Ilikuwa ni raundi 10.
10. Dhidi ya nani?
Dhidi ya mpinzani kutoka Ufilipino anaitwa John Rauriaga.
Okay.
Yeah.
Ah. Sawa sawa. Kulikuwa kuna ugumu mkubwa kiasi hicho ama ilikuwa easy tu kwa kuwa unaitwa kompyuta? Maana kompyuta obviously lazima iwe inarahisisha vitu.
Mara nyingi mdomo na macho, yani mdomo unaongea vingine, macho yanaweza kawa ndio wanaongea ukweli kuliko mdomo. Kwa hiyo niseme tu kwamba siku ile game watu wameona kwamba Mpinzani alikuwa ana ugumu kiasi chake. Sema kakutana na mtu ambaye alikuwa kajiandaa vizuri. Kwa sababu automatic nchi ambayo katoka inajulikana kwamba ni nchi yenye watu wagumu.
Of course, yeah.
Sema tu kwa upande wangu mimi kila nakutana nao nakuwa na bahati ya kuwatuliza.
Filipino.
Kwa hiyo niseme tu mimi ndio mganga wao. Yaani mimi ndio dawa yao, yani Wafilipino.
Sio kwa bahati mbaya.
Sio kwa bahati mbaya.
Ah, okay. Kalolo ulimsikia hapa anachokuzungumzia, rekodi ambayo ipo nayo, knockout zilikuwa za kutosha. Unaona katika mapambano yako yapo mangapi, una knockout ngapi?
Mimi na mapambano 32.
32. Katika umri wa miaka mingapi?
Miaka 28.
28. Una knockout ngapi kwenye 32?
Yeah. Knockout 25.
25 kwenye 32.
Ndio. Yeah.
Manake 6. Hayo ndio umeshinda kwa point. Sijakosea, nipo sawa?
Ni sawa, uko sawa.
Kwenye 32 25 knockout.
Uko sawa. Uko sawa.
Haya mengine umepoteza ama saba of course.
Saba nimepoteza.
Saba umepoteza.
Mawili nimepoteza ndani, matano nimepoteza nje.
Nje.
Nimedraw moja.
Moja. Kwa hiyo wewe hujaishinda. Eh?
Wanatunzana. Wanatunzana.
Of course inawezekana, japo juzi wakati na fuatilia kuna pambano moja, kuna ndugu yetu mmoja, nataka kumsahau jina, alienda kupambana nje, alipiga kwa KO. Alikuwa ni nani yule? Kuna pambano moja limepigwa juzi hapa. Anaitwa Wakanda, au nimemsahau? Kuna ndugu yetu mmoja mbongo mmoja alienda nje akaenda kucheza. Kuna pambano moja akapigwa kwa KO. Chino Sabadi Chino, mliona?
Saidi chini. Tulio.
Mmemfuatilia Chino eh? Chino kapigwa vibaya. Japo niona watu wanahoji, knockout gani? Si na nini. Kwa hiyo away kuna ugumu ama ndio kama unavyosema kwamba watu wanapeana?
Muda mwingine ugumu upo. Yaani mimi nikisema watu wanapeana, nasema kama mimi kwa watu ambao nimekutana nao.
Upo. Kama wewe.
Lakini kwa watu wengine ukiangalia hivi mtu kapigwa, kwa sababu hata mtazamaji, ngumi hazinaga, ngumi sio kazi ya magendo, wala unaweza ukamdanganya mtu.
Of course, yes.
Yaani kinachotokea ulingoni pale kinatokea kiko serious. Mtu kapigwa kaanguka, kaanguka kweli. Kwa hiyo kitu ambacho hakuna siri yoyote.
Sawa sawa.
Mshabiki mwenyewe anajionea pale, hakuna ampelekee taarifa, hakuna kupeleka taarifa. Sio kwamba utashinda pale afu mshindi aache kutangazwa waambie oh, nyie ondokeni majibu tutawatumia.
Sahihi. Acha kutangaza.
Hakuna majibu kutumia.
Haipo hiyo issue.
Hakuna hiyo.
Yeah, of course.
Unashinda pale majibu yanatoka.
Tunaweza tukatoka kwenye kompyuta baadaye ukaitwa AI.
Inawezekana. Ni jambo la muda.
Sawa, of course tuungane hapa na Shela Salim.
Naam.
Habari wakati huu kwanza.
Kama kaba.
Upo fiti?
Fresh.
Unakaa bado young kabisa. Miaka mingapi?
20.
20.
Yeah.
Una mapambano mangapi?
Na mapambano kama 9.
9. Sogea kwenye mic kidogo, upo mbali na kipaza hapo. Hapo hapo inatosha tu. Mapambano 9.
Yeah, na mapambano 9.
Katika umri wa miaka 20.
Yeah.
Mapema sana kwenye boxing. Sio mbaya. Hii ndo kazi ya Mafia Boxing eh. Sawa sawa. Hapa nimepata miaka 25 eh. 25 na wewe ni 28, hapa 20.
28.
Hamtofautiani sana. Kwa hiyo katika huyu 30 amekudanganya. Naomba tuandae pambano. Naomba tuandae pambano. Maana pambano la off mic hapa ilikuwa kwamba nani mrefu.
Wanaubishana nani mrefu ni mfupi.
Lakini kumbuka alikwambia ana KO yangu mazoezini.
Ah, kumbe kwenye sparring.
Kwa Hispania.
Okay, Mshela, kwa upande wako ulipambana nani?
Na alipambana na mshikaji mmoja anatokea Namibia.
Namibia.
Anaitwa Semi Matias.
Raundi ngapi ilikuwa?
Ilikuwa ni raundi 8.
8.
Yeah.
Na ilikuwa ni point, nani kwa point au knockout?
Ya kumaliza knockout ya.
Hakumaliza. Raundi ya ngapi?
Ya kwanza tu mapema sana ya.
Ya kwanza. Ah, hivi ndio ile ya kwanza ile?
Aya, mtu analewa lewa tu.
Ah, yeah. Au ndio ile sasa umetafuta bondia dhaifu.
Ah, wewe umeona? Yaani sio dhaifu, mwenyewe umeona yani kama ukiangalia yani wenyewe mashabiki pia wameona yani.
So, of course.
Mpinzani alikuwa mzuri, alikuwa na nguvu Yaani kiufupi alijiandaa yani, lakini bahati nzuri kukutana na mtu mwenye akili na kwa isitoshe pia nilijiandaa vizuri.
Mzuri, of course, yes. Akili nyingi.
Kwa hiyo yani lazima ushinde ubaki yani.
Okay, na hiyo inatoa picha kamili kwamba kiasi gani of course upo fiti, maana umri wa miaka 20 na so far unashinda raundi ya kwanza tu sio jambo dogo. Katika mapambano yako 9 una knockout pia
Yeah, na knockout 3.
3.
Yeah.
Umeshinda ngapi?
Nimeshinda mapambano 9.
Yote.
Yeah.
Maana yake huna pambano lolote ulilopoteza.
Na sitarajii.
Hutarajii.
Yeah.
Okay. Ya ndani ya mangapi na nje?
Yeah, yote ya ndani.
Yote ni ya ndani ambayo ulipambana nayo.
Yeah. Yeah.
Nje hujatoka kabisa.
Bado.
Lakini una target hiyo.
Lakini insha Allah Mungu akijalia soon tu.
Okay.
Yeah.
Kuna ratiba ya pambano linalofuata ama bado management haijakupa?
Yeah, nategemea uongozi wangu, ratiba ipo lakini Mungu akijalia Tuna pambano kama mwezi wa 11 Ufaransa nje.
Wa 11. Wa 11. Sisi tunakutakia heri.
Sawa.
Tunakutakia heri ndugu zangu, mimi nimefurahi sana. Hebu nyanyua na wewe mkanda wako watu wauone bwana. Maana sio kwa bahati mbaya. Naomba tunyanyue hivi. Kuna picha moja hapa tunaitafuta hapa tuione. Wewe kwako? Asija kama iba mtu hapo. Maana Yanga amelalamika ameibiwa kombe ngao ya jamii. Watu wamepita nao. Of course. Sasa ugeuze hivi, nahisi upo tofauti. Ugeuze. Hapo sawa, hapo unasomeka sawa. Hiyo na ashiria kiasi gani of course ninyi ni washindi. Of course naenda.